Inakuwaje?
Hapo Kama kawaida.
Kama kawaida. Naona tunguli ndugu.
Kabisa.
Tunguli.
Kabisa.
Nini?
Hii tunguli kwanza, huyu ni ajibu mtoto wetu kaja nyumbani. Alafu mechi ilikuwa 2-1. Mimi Kanute, huyu Sakho. Tukutane hivyo, wapinzani wetu hawatuwezi.
Sasa mbona mnakuja na tunguli tena na hii nini kinini?
Sisi tumekuja kwa kazi moja. Sisi tumetoka kwenye mizimu wa Muhaho Kongo. Tulifika leo alfajiri hapa kwa ajili ya kazi moja tu. Sisi tumeamua kuhakikisha Simba wanapata ushindi na tukutane Mapinduzi kesho. Tunasafiri kwa jahazi, hatupandi boti ya Bakhresa kwa sababu wameshayayuka.
Kama napiga
Nafinya tumolopa na close na fisi na ndondoshe ya mfupa futa futa Msimbazi we. White people say that if you wait long enough it will be good weather.
Yeah.
Hivyo basi Simba tuliweza kupata ushindi kwa haraka kwa sababu tuliweza kuwachezea, yani ile kwa manager, au sio?
Kwa sababu tumetumia ule mfumo wetu wa passing and emission standard for Ganda game under the wing club on the wish on the red ground. Ndio maana leo Simba tumeibuka kidedea kwa sababu tumetuliza brain, alafu tumetumia mfumo wa Fridays ambao tumetupa raha, hata mashabiki wetu nadhani wana furaha. Kweli Simba umoja ni nguvu. Mimi nadhani iko kitu kimetokea. Doto, ulikuwa unasemaje wewe?
Mimi nasema if you wait long enough it will be good weather.
Umekula tambi wewe.
Amna bwana. Wenyewe wanasema tena life is a match without uniform. Bwana, sisi tulikuwa tuna haki ya kushinda kwanza Simba. Tuulize mapresha yetu, lakini tuna hakika alikuwa tunashinda kwa sababu mechi iliisha zamani, kwa sababu pindipo alipoikosa tu penalti Rally Bwalya. Nilimwambia tu sikia bwana, mtoto wa huku mweke huku wa huku, kwa sababu hichi ndio kipindi cha pili.
Hili hapa ndio pindi la pili.
Hichi Hichi
Pindi la kwanza ili hapa lilikuwa halina mambo mengi.
Hakina mambo mengi.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo ndio hivyo watani wetu.
Katika ushindi wenu hivi vimehusika hivi.
Vimehusika sana.
100%.
Hapa tulipo tunakwambia tunaanza safari tunarudi Kongo.
Nataka tukiondoka tuviweke hapa hapa chini tuone tunavayuka sisi tunaenda Kongo.
Maana ukifanya masiara Au ya Simba
Tuone sasa mkiayuka. Tunataka tuone.
Wakakimbia watu hapa.
Au tugeuze jezi ya Simba huyu bwana.
Naipenda Simba yangu hiyo.
Nguvu moja hiyo. Naipenda Simba yangu hiyo.
Nguvu moja hiyo. Twende ndugu yangu. Twende maswali hayo. Yaani wewe mwenyewe unaonekana jinsi gani ulivyokuwa na furaha kutokana na siku ya leo. Hilo beli lako lenyewe misimba tosha. Ai, naipenda Simba yangu hiyo mie.
Nguvu moja hiyo. Naipenda Simba yangu hiyo mie.
Ai, nguvu moja hiyo. Kwa mtani wetu yuko nyuma.
Labda tuambie kidogo. Mama yupo amekuja mama. Hebu mpeni nafasi mama kwanza. Huyu mama.
Yanga.
Huyu mama wanaruka kunguru. Yanga wanaruka.
Tulia.
Yanga.
Ngoja kwanza tulia.
Huyu mama.
Nyinyi ndio mnajiita mashetani wa Simba.
Sisi ndio mashetani.
Simba hakuna shetani. Simba kuna mwanamke changudoa anaitwa shetani. Tulia kwanza, mimi naiongelea mechi. Mechi ya leo kuna upendeleo. Kabebwa Simba.
Hapo kuna shetani na waganga.
Tulia, hawa ni madada.
Madada.
Tulia kwanza, mimi ndo shetani wa Yanga. Ngoja kwanza. Tulia. Ngoja.
Namgeuza moyo.
Kagera wanakipora watu. Lazima wafungwe. Sasa hao watoto wamenisikia shetani na trendi, wanataka kujifanya ni mashetani wa Simba. Simba hakuna shetani, kuna vidada vichangudoa vinakata kiuno, vinajiita shetani, vina makalio.
Sogea basi, tunakata kiuno. Sogea, sogea. Wewe ni mama.
Nitakubadilisha kuku.
Wewe ni mama, wewe ni mama.
Wa Yanga. Sikia kwambie kitu. Mimi kabla sijawepo hivi vitoto vilikuwa tumboni mwa mama yake kuteta shetani wa Yanga.
Niseme Fanta amekuja na mirinda. Huyu mirinda kaa pembeni. Lili aweze gologwa imana zi. Mazila dupa binondo ngongode.
Shemeji zetu hawa hapa shetani.
Kwanza huyu cha kwanza amekuja hapa amelivaa pembe, si ndio maana yake? Ina maana ana ndoto za kutaka kwa ng'ombe. Njoo nikugeuze wewe ng'ombe.
Shetani alipoumbwa alikuwa na mapembe, kadanganya Adamu na Nyinyi mnalaana.
Subutu. Nani?
Mnataka kujifanya mashetani.
Tunalaana leo Mungu katubariki tumeshinda ndani huko.
Mimi ndo shetani wa Yanga, mwanzishiji wa shetani, watoto wanaiga. Mimi
Nini?
Watoto wadogo mnaiga ni shetani. Wewe wakati Adam nao wanakula tuna.
Nini?
Ngoja niwaambie kitu. Huu ndo mchezo bana. Hii ni burudisho. Mpira kama mpira, vitu visivyokuwepo, mechi haina furaha. Sisi ndo bungamizi. Kuna watu hawapendi mpira, wanapenda vitu kama sisi kwenye mitandao. Ngoja tuangalie mpira. Shetani wa Yanga, fanya mambo yenu. Ah, wa Simba.
Anajiroga huyu.
Wa Simba.
Nkikundunkana liligame ventwa vempalama. Wewe unasema nini? Huyu mama, huyu mapinduzi anaenda kupotea.
Mapinduzi unakwenda kupetea.
Kagera mtoki.
Kagera
utoki. Au bebi vikombe tunabeba vya kahawa. Kwanza washabiki wote wa Yanga tumshukuru mama wake Feitoto aliyomfyatua mtoto anakuja kuua watu. Gaucho. Unaona nani? Kagera kazeeka.
Feitoto si ndio yule? Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Feitoto si ndio yule? Refa nimegongwa, nimegongwa. Ndio maana umeweka.
Usitaki kuniambia kocha wa Yanga, usitaki kuniambia kipa wa Yanga huyo tushatoa. Tushamtoa kipa wa Yanga. Feitoto asante sana mama yako nimbeba miezi 9.
Korosho sasa hivi.
Unaweza kanitosha korosho.
Tukutane kesho, tukutane kesho.
Pasi ngapi hivi zimepigwa?
Leo pasi hatukupiga nyingi, tumepiga pasi milioni 7 na Azam wenyewe wanajua, ndio maana sasa hivi ndio wanaondoka. Yaani hawaamini kilichotokea kakaangu. Tumetawala mchezo vipindi vyote viwili, tumejiamini kwa idara zote, na ndio maana tulikuwa tunacheza mpira tunaotaka sisi na tumefunga magoli tunayotaka sisi wenyewe, na ndio maana hata yule Lali Bwali katika ile penalti aliwasiliana na nani yule, akamwambia bwana, hiyo penalti usifunge, kama vipi mpe kipa tusije tukapata pata magoli ya penalti, tupate magoli ambayo clear yasiwe na longolongo aina yote kakaangu.
Kwa mpira ambao Simba amecheza leo, unaweza ukaangaliaje kwenye mbio ambazo za kuelekea kwenye ubingwa mwaka huu?
Hayo wenyewe wana Simba si wanajua kwamba sisi target yetu ni kushiriki mashindano ya kimataifa na bingwa wa nchi anajulikana ni nani. Wao wana jamaa zetu watani wetu wale wanajijua kwamba nafasi yao wao na Azam nafasi ya pili. Kwa hiyo nafasi ya kwanza wanajua kabisa yetu sisi hapa Simba Sports Club kaka.
Sakho anatupia kambani. Kanuti anatupia kambani. Hii ni nini sasa?
Na bado na bado na bado na bado, na wataona, watashangaa wapinzani wetu, watani wetu hawatuamini mbele ya safari. Sakho yule ataondoka sana na mipira, mimi na uhakika kadri siku zinavyokwenda. Mwalimu wetu ni mgeni, kila mchezaji anamwangalia jinsi mazingira ya uchezaji wake. Kwa hiyo wana Simba sio na wasiwasi na yote, tuna timu moja, bonge la timu moja kubwa kubwa sana la kucheza na timu yote barani Ulaya, barani Afrika. Tuko vizuri tu kakaangu, tuko vizuri mno.
Ilikuwa inasemekana lakini hao watakutolewa kwa mkopo hawa Sakho na Kanuti.
Hayo maneno tu ya jamaa Labda akiniambia mi Babla Gonzales, Babla Madigiri yule akisema neno kidogo mimi ndio nitaamini, lakini haya maneno ya watu wengine hawa hamna kitu, hamna kitu kakaangu.
Zipo hizo habari.
Mi Babla akiongea jambo ndo najua na makusudi yake kwamba huyu na huyu, yote kwa yote wana Simba tusio na wasiwasi yote. Atakayeachwa tutamjua, atakayeingia tutamjua. Sisi tutakayeletewa mchezaji wa aina yote tumpe ushirikiano, tuwape nguvu ushirikiano viongozi wetu na wachezaji wetu, tuendelee kuwapenda kwa sababu wao ndio wachezaji wetu na timu hii ndio timu yetu. Ndio kama sisi wengine tunajienjoy, tunasema Simba sio kuku na Simba nyatiwi, tuna enjoy kakangu, hatuna pressure aina yote kakangu. Tuko vizuri mno, tuko vizuri mno. Kila siku tunapiga tu pira tunalotaka wenyewe kwa timu ambayo tunaocheza nayo. Leo ilikuwa Spanenga football na watu wameona kakao.
Kurudi kwa Mugalu kitaongeza chachu ya kuelekea kwenye mbio za ubingwa.
Mugalu anaeleweka, Mugalu anaeleweka, ndio maana mimi nilimpaga jina la ile dege la kivita la Kimarekani B52, anaonekana Chris Mushimba Mugalu, mtu ya watu, mtu ya Kongo, Peteshe Mwashi Kitoko, anaona shughuli zake, jinsi uchezaji wake, anajiamini Chris Mushimba Mugalu. Kwa mabeki beki wa Tanzania hii wa kumzuia kwa kweli hamna, labda yule Inonga Baka yule hatari yule kiboko wale jamaa zetu.
Mchezaji kama Wawa hapewi nafasi ya kucheza muda mrefu, sisi tunaona anaingizwa dakika za mwishoni mechi ya leo. Dakika moja kumalizika kwa mechi anaingia Wawa. Unahisi labda nafasi ya Wawa kuwepo Simba sasa itakuwa imeishia hapa, katafuta changamoto sehemu nyingine?
Hamna kaka, Wawa ni mchezaji wetu na Wawa yuko ndani ya Simba, tumemuona Wawa amecheza sana Simba Sports, amecheza sana Tanzania. Kwa hiyo katika maingizo mapya lazima nayo yafanye yetu, wewe tunayaonaona tu wana Simba. Kwa hiyo Wawa ni bonge la beki vile pale. Mimi Wawa sina wasiwasi naye wana yote, na ndio maana ule Wawa mimi nilipa jina la OCD na hakika naye anajua kulinda kituo vizuri kabisa kakangu, ana pressure yote Wawa yule pale. Ni mchezaji wetu, anajua akizipiga zile kimo cha paka zile akizinyosha zinanyoka kweli kweli, ana nguvu za miguu, ana ball balance, ana ball technique, ana ball control, ana ball kula kula msosi, yuko vizuri kaka.
Lakini nafasi sasa hivi hapewi kama ambavyo alikuwa anapewa na makocha waliopita, na zinasemekana kwamba chini kwa chini Pablo na Wawa kama mambo yako sawa.
Hamna hiyo redio mbao. Sisi tuna uhakika na mwalimu wetu, Wawa ni mchezaji wetu, tuna mashindano mengi sana. Sio kashangaa Mapinduzi Wawa akamaliza mashindano yote. Inonga huyo kiboko yule jamaa yao yule ambaye anapiga piga mbu namna hii ataendelea kucheza kwenye mashindano ya kimataifa. Sisi hatuna wasiwasi na yote kakangu, wao wataendelea kubaki nayo hadi viongozi wetu watakaposema hapa inatosha, inatosha, basi sisi yote tutakaletewa inshallah. Tumpe nguvu, maisha yataendelea tu kakangu.
Mnaenda sasa kwenye mashindano ya kimataifa, mashindano ya Mapinduzi Cup Zanzibar. Hii mnaizungumziaje?
Lile ni kombe, unajua sisi tuko katika kisiasa, unajua sisi Tanzania wale Tanzania, sisi Tanzania bara na wale visiwani. Lile tuna wenyewe tunalijua lile kombe la pweza, sisi tutaenda tu kama kawaida kwa vile hatutolitolea nguvu kivile, lakini mwaka huu lazima tulibebe kusudi tuwakomeshe wale jamaa. Mwaka huu asibebe kombe lolote, na kama Kama watabeba labda waliibe, na kuiba hawezi. Mimi na uhakika kabisa Silo yupo pamoja na Jumanne Muliro.
Bwana asante.
Pamoja.